السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tunao ugeni hapa, ugeni wa kiilmu. Kama nilivyowaambia kwamba jana usiku alinipigia simu Mheshimiwa Mufti, yeye bado yuko Maka kwa ajili ya manasik al-hajj na mengineyo. Alinipigia simu akiniambia kwamba bilharf tunaye huyu kijana wetu Sheikh Qasim Mafuta, atapita msikitini kwako azungumze na Waislamu yale ambayo Mwenyezi Mungu atamwafikisha. Na wanawazuoni huwa akija kama hivi humpangii. Inna Allaha yuntiqu ulamaa kulli zamanin bima yunasib ahla. Kwa hivyo tutakuwa naye kwa muda huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kuwa naye, tumsikilize kwa makini. Ujumbe alionao hapana shaka ni ujumbe wa aina yake mzuri kwa maslahi yetu ya hapa ulimwenguni na kesho akhira. Bila kutawilisha, kwa sababu muda si rafiki, basi moja kwa moja aingie katika maudhui insha Allah taala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الأحبة، إخوة الأكارم، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضاه. بعد ya himdi na thanaa kwa Allah Jalla wa Ala na kumwombea sala na salamu mtume wetu kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake. Hatuna budi kwanza kabisa kuelekeza shukrani zetu kwa wenyeji wetu katika jiji hili la Arusha, wa bilkhusus shekhe wetu, mzee wetu, shekhe wa mkoa huu Sheikh Shaaban bin Juma hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, kwa ukaribisho wake mzuri na ikramu yake kwetu. Kwa hakika tumefanya Farijika na kujiona kuwa tuko nyumbani. Kadhalika maratibu na waumini wa msikiti huu ambao wameacha shughuli zao na mambo yao, pamoja na kwamba taarifa hazikuwa za muda mrefu, lakini wakaitikia wito wa kukaa na kutusikiliza kwa kile ambacho tunaona ya kwamba kitakuwa na manufaa katika dini yetu na maisha yetu ya kila siku. Pia na ndugu zetu wengine waliotoka nje ya msikiti huu, mbali na mitaa hii, wakaja katika muhadhara huu. Sisi hatuna jambo jipya na geni, tulionayo sisi ni yale yale aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake watukufu, wakiwemo al-khulafa'u ar-rashidun, makhalifa waongofu wenye kuongozwa. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi ni kunukuu yaliyokuwepo na si kuleta mapya tena, kunukuu mambo ambayo yatatujenga na hayatatubomoa, na ambayo yatatukusanya na wala hayatatugawanya, yatakayotutengeneza na kusuluhisha imani zetu, misimamo yetu, fikra zetu, na si kuzichafua. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hiki cha kuhudhurisha maudhui hizi atupe taufiki yake, tuseme lililo ndilo, lile la sawa, tuseme vile vilivyo ndivyo na si vinginevyo. Kutokana na hali tulionayo sisi Waislamu kwenye nchi yetu na miji yetu, kwenye Uislamu kuna mambo mengi sana ya kutufunza sisi. Miongoni mwa hayo ni matukio yaliyokwisha tokea huko nyuma, na ndio maana ukiidurusu Qur'an utaiona sehemu kubwa ya Qur'an Allah Jalla wa Ala akimsimulia mtume wake habari za mitume waliomtangulia, habari za kaumu zilizopita, kwa lengo la kuweka dhikra wa tarikh, kumbukumbu iwepo na historia ihifadhiwe, lakini yapatikane mazingatio. Na ndio maana ukisoma katika sura Yusuf iko aya Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo, akasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume, wallahi, lamu ya qasam, wallahi, hakika kulipatikana katika visa vyao na habari zao mazingatio kwa watu wenye akili, si mazungumzo ya uzushi kwamba ni visa vya paukwa pakawa, mambo ya kubunibuni, la, ni habari za hakika na ndani yake zina mafunzo. Kwa hiyo matukio ya waliopita huwa yanajenga mazingatio kwetu, na hiyo ndio neema ya Uislamu. Uislamu umetuwekea misingi madhubuti, umetuchorea njia. Ukitaka kujua, ukirudi katika mafunzo yake utaipata elimu yake.
Ukifika mahali ukawa umetopewa, umedangana, hujui uende wapi, ukirudi katika mafunzo ya Uislamu utaona yanakupa mwangaza mbele yako wa kuonyesha njia kwamba wewe watakiwa upite hapa, kupitia matukio mbalimbali yaliyopita huko nyuma na maelekezo yaliyotajwa. Sisi katika nchi yetu hivi sasa na nchi zetu hizi zote tuliletewa janga moja kutoka huko ughaibuni likiitwa demokrasia. Tuliletewa hili, na kwa kuwa wao ndio mabwana wakubwa walioishika hii dunia, ikawa sisi hakuna budi kwetu ila tuipokee hiyo demokrasia na yale yake yote yaliyomo ndani yake, na hasa kutokana na ule udhaifu wetu tulionao katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Wakautumia udhaifu ule wakatuletea mambo yale, tukayakubali, lakini ndani yake kuna baadhi ya mambo, sio yote, hayaendani kwanza na utamaduni wetu sisi, bali mingine hayaendani na dini yetu, yako kinyume na ile dini ilivyo, na mingine tumeyaongezea juu yake sisi wenyewe kwa ule ubaramaki wetu na kujiona twajua. Mambo haya kila uchao, kila kunapopambazuka, yanakwenda na madhara yake yanaanza kujitokeza kidogo kidogo. Miongoni mwa madhara makubwa kabisa ambayo yako kinyume na Uislamu ni kuondosha izza, ili nguvu na hishma kwa wenye mamlaka, na mamlaka yakaachwa kwa raia. Wao ndio wataeleza nini wanataka. Raia hao wote wako sawa, hawatofautishi baina ya mtoto na baba yake. Baba akiwa na rai ya ndio na mtoto akiwa na rai ya hapana, hizo ni rai sawa. Kama una watoto wawili wakisema hapana, wewe ukisema ndio umeshindwa, kwa sababu wengi wape. Mmekaa kikao, baba na watoto wako, mimi nataka jambo fulani lifanyike kwa wakati fulani. Demokrasia ya kwambia sasa, wewe umetoa rai hiyo, sasa tuwasikilize watoto wasemaje. Watoto wawili wakisema hapana, baba umeshindwa, jambo hilo halitafanyika kwa sababu wengi wape. Kikaa wewe na binti yako au binti zako wakisema hapana, basi ndio hapana, kwa sababu wengi wape. Ndio maana demokrasia. Demokrasia inaangalia usawa, haiangalii uadilifu. Na sisi kwenye Uislamu tumeamrishwa uadilifu, sio usawa. Neno uadilifu na usawa ni vitu viwili tofauti. Usawa ni kutaka kumfanya mke na mume wawe sawa, lakini uadilifu ni kumpa kila mmoja haki yake na kukiweka kitu mahala pake vile anavyostahiki, ndio uadilifu. Sasa katika mambo mabaya yaliyoingia katika nchi zetu ni kuondosha ile nafasi ya mtawala kuwa ana izza, ana nguvu, ana hishma, ana kauli, na kuhamisha jambo hilo kulipeleka kwa raia ambao pengine hawana maarifa katika hilo wanataka kulizungumzia, ambapo Uislamu umeweka mtawala, lakini anakuwa na ahlu shura, Ahlul halli wal aqdi, watu ambao wana nafasi ya kuyafunga mambo na kuyapitisha, kadhalika kuyachangua mambo na kufanya uchambuzi wa mambo. Wujahau nnas, wale wataalamu wabobezi katika mambo, akikaa nao anashauriana nao, anapanga jambo lao, jambo la maslahi ya umma, kisha yeye anatoa kauli na watu wote wanasikiliza bila ya kupinga. Ipatikane as-sam'u wat-ta'a. Huu ni msingi imara katika Uislamu. Itakapofika kipindi Waislamu wakauacha msingi huu, wakaleta mbadala wake, madhara yatakayojitokeza hakuna wa kulaumiwa ila nafsi zao. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafasi yake ilishikwa na sahaba mtukufu As-Siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu, akaongoza umma wa Kiislamu. Hali ilikuwa shwari ndani kwa upande fulani, hasa katika upande wa utiifu, lakini palitokea baadhi ya matatizo, hasa kuritadi baadhi ya makabila kama Banu Hanifa na wengineo huko sehemu za Al-Yamama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha kutibu tatizo lile kwa njia sahihi na mambo yakatulizana. Alipoondoka katika huu ulimwengu, alishika nafasi yake khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu anhu wa ardah. Kipindi chake ndicho kipindi kilichomathiliwa Uislamu kwa vitendo kwa kiasi kikubwa mno. Akaimathili ile maana ya uadilifu, adala, na ule utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukatimia kwenye kipindi chake. Uislamu ukaenea kwa kiasi kikubwa katika ulimwengu, na kupitia yeye katika wakati wake akaziangusha empire mbili, imperatoriyatani adhimatan, imperatoriyatu Rome wa imperatoriyatu Faris. Empire na mamlaka na dola ya Warumi na dola ya Wafurs, Mapesians, Waajemi, jambo ambalo halikuwapitikia Waarabu kwamba iko siku wao watakuwa juu ya hizi dola mbili, kwa sababu ilikuwa ndio mataifa yenye nguvu kwa wakati huo. Warumi waliitawala nusu ya dunia, hivyo hivyo Mapeshi walitawala nusu ya dunia. Ikawa nchi zote za kaskazini mwa Aljaziratul Arabia ziko chini ya empire ya Warumi, mpaka kuja Misri, mpaka Ethiopia huko Aksum kwa kina Najashi, mpaka kuingia Al-Yaman, mpaka kufika Najran. Kote ilikuwa ni manasara wanaofuata walio chini ya dola ya Warumi, wa Kristo, na hakuna mtu anaweza kunyanyua mdomo wake na kwenda Ulaya huko ya mashariki na magharibi, Anatolia na wapi huko kote, Cyprus kote iko chini ya Warumi, mpaka kufika Spain na nchi nyinginezo. Na huku ukija upande wa mashariki, Ulaya ya mashariki, huko Georgia na Armenia na Azerbaijan na Irani yote yenyewe, na huko Stan, Uzbekistan, Turkmenistan, wapi wapi wapi, kote huko Persia, dola ya Persia ilikuwa ndio imetawala na ina nguvu mpaka sehemu katika Iraq. Waarabu katika sehemu ndogo tu, na baadhi yao wako chini ya Warumi au chini ya Wapersia. Nuru ya Uislamu ilienea, Uislamu ukapata nguvu katika zama za Umar radhiallahu ta'ala anhu. Hizi imbraturiyatan aliziangusha. Siko kumuelezea leo Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu na manakibu zake na injazati zake alizozifanya katika wakati wake, ni mambo makubwa kabisa.
ambayo yapasa sisi Waislamu tuyajue, lakini leo hatutakwenda kwenye maelezo yake, tutayaacha hayo. Alifanikiwa biidhnillahi alkarim, ikawa miji yote hiyo imenyenyekea kwenye dola ya Uislamu. Akaishi alivyoishi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipokadiria kifo chake, akauawa na mmajusi mmoja akiitwa Abu Lu'lu'in al-Majusi, qatalahu Allah, kwa kumdunga na visu katika mwili wake, akafariki khalifa yule. Lakini alitoa wasia wa watu sita katika watu wa shura min al-asharati al-mubashirin bil janna, kwamba watu sita hawa katika waliobashiriwa pepo hawa wakae wamchague mtu mmoja awe khalifa wao. Wakakaa kikao si cha siku moja, kilichukua muda, akiwemo Uthman bin Affan Dhunnurain radhiyallahu anhu na Ali bin Abi Talib Abu al-Hasanain radhiyallahu anhu na Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu na Talha ibn Ubaidillah na Az-Zubair ibn al-Awwam. Walikaa kikao hawa kwa pamoja wakijadiliana kwa maelekezo ya khalifa aliyetangulia, wamchague mtu mmoja awe khalifa wa Waislamu ambaye atakuwa ni khalifa watatu. Mjadala ukapita ulivyopita, kisha ikafikia hatima ya kuchaguliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na yeye ndiye itakuwa mazungumzo yetu ya leo, sehemu katika maisha yake. Kuna mengi ya kujifunza sisi kupitia maisha yake yeye, lakini kitu cha kwanza ambacho nitapenda kukizungumzie kwenye sehemu hii ya kwanza, kwa sababu nitaomba jambo hili nilizungumze kwa sasa kiasi cha saa moja hivi na kidogo, kisha tusimame, alafu upande wa pili nizungumze baada ya salati al-maghrib kidogo tu, yale ambayo insha Allah tutakuwa tumeyavuna kutoka kwenye darasa hili la huyu bwana mkubwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Nitamueleza kidogo vile ninavyomjua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ni ndugu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuko katika manzila ya mtoto kwa baba yake na kwa mama yake. Huyo anaitwa Uthman ibn Affan ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Uthman baba yake anaitwa Affan, Affan baba yake anaitwa Abul As, Abul As baba yake ni Umayya, Umayya ni mtoto wa Abd Shams, Abd Shamsi ni mtoto wa Abd Manaf. Na sisi tunamjua kwamba mzee Abd Manaf alikuwa na watoto wakubwa wanne wa kiume. Mmoja ni Hashim, na kwa Hashim ndipo unapopita ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Kwa hiyo huyu mzee Hashim na Abdu Shams, babu wa babu yake Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Abdu Shams na mwingine akiitwa Naufal ni ndugu yao akina Hashim, na mwingine naitwa nani? Al-Muttalib. Al-Muttalib. Kuna mtu akiitwa Abdul Muttalib. Sasa huyo Muttalib mwenyewe si huyo Abdu, huyo Muttalib mwenyewe huyo ni mtoto wa Abdi Manaf. Kwa watoto wanne, kuna Muttalib na Hashim na Abdu Shams. Hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Naufal na mama yake. Abdu Shams ndiyo aliyemzaa Umayya, ndio aliyewazaa hao watu wanaitwa Banu Umayya. Hashim ndiye aliyemzaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Muhammad, ndio ukoo wake yeye, kwa sababu Hashim amemzaa Shaibatul Hamdi, anaitwa Shaibatul Hamdi, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mama wa Kiansari katika Bani Najjar kule Madina. Huyu Abdul Muttalib ndiye aliyemzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kinasaba hawa ni ndugu wote, wanarudi kwa Abdi Manaf. Na huyu Muttalib ndio ukoo wa al-Imam Shafi'i rahimahullah. Al-Muttalib nasabu yake inakwenda mpaka kwa Muttalib. Na Banu Muttalib na Banu Hashim hawa ni masaadati katika umma huu, wana mambo mengi na mazaya nyingi ambazo wamesifika nazo, na mpaka ikafikia hadi kwamba wao hawali ausakhu nas, hawali uchafu wa watu, hawapewi zaka, wanakula sehemu katika khums. Na Banu Hashim na Banu Muttalib ni kitu kimoja katika jahilia na Uislamu. Nisitoke kwenye hili. Lakini huyu Uthman huyu radhiallahu ta'ala anhu, mama yake pia aitwa Arwa bintu Quraiz, pia ni katika Bani Umayya, mama yake mzazi. Na kutokana na mwingiliano wa nasabu ya Bani Umayya na Bani Hashim kwa muda mrefu, tofauti na inavyozungumzwa na baadhi ya watu kwamba hawa watu walikuwa wana upinzani wa kimamlaka na kwamba wao ni shajaratun mal'una kwa tafsiri zao, si kweli. Walianza kuoleana tangu mababu na mababu, na wao watoto na wajukuu wakaendelea kuoana. Mama yake Uthman radhiallahu anhu anaitwa Arwa bintu Quraiz. Huyu Quraiz huyu ni katika Bani Umayya. Alimuoa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Ummu Hakim al-Bayda, Ummu Hakim al-Bayda bint Abd al-Muttalib. Ummu Hakim watu wengi hawajui, lakini nakwambia leo, Ummu Hakim na Abdullahi baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikaa kwenye tumbo moja kwa wakati mmoja. Kwa ufupi walikuwa mapacha. Mzee Abdullah alikuwa na pacha wake wa kike akiitwa Ummu Hakim. Abdullah bin Abdul Muttalib baba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wakati akizaliwa hakuzaliwa peke yake, alizaliwa na mwenzake wa kike akiitwa Ummu Hakim, lakabu yake Al-Bayda bintu Abdul Muttalib bin Hashim. Huyu bibi huyu ndiye aliyemzaa mama yake Uthman radhiyallahu anhu. Shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemzaa mama mzazi wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Unaona udugu ulivyokuwa huo, udugu wa karibu kabisa. Kwa hiyo Uthman radhiyallahu anhu akimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajawa mkwewe alikuwa ni mjomba wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtunuku jambo. Jambo lenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha binti yake Ruqayya bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anha, akamuoa. Hijra ya kwanza ya kwenda Ethiopia huko Al-Habasha walikuwa pamoja yeye na binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja mpaka Ethiopia. Na hijra ya Madina wakahamia Madina, wakaishi walivyoishi mpaka ulipofika mwaka wa pili, Ruqayya radhiallahu anha akapatwa na maradhi mpaka watu wanakwenda Badri. Uthman ilibidi abaki kwa kumwangalia mkewe, watu wako Badri. Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anafariki dunia. Alifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotokea lile? Akamuozesha binti yake mwingine akiitwa Ummu Kulthum, Ummu Kulthum bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili hajawahi kulipata kiumbe yoyote tangu dunia imeumbwa hadi leo, kwamba kuna mtu kaoa binti wawili wa mtume wa Allah. Halijawahi kutokea jambo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ningelikuwa mimi nina watatu la zawwatuha Uthman, Ningekuwa na binti mwingine watatu ningemuozesha Uthman. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anatuambia maneno haya, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid, wa fi riwaya wa fasadun kabir. Atakapowajilieni mtu ambaye nyinyi mwairidhia tabia yake na dini yake, kwamba huyu tabia yake ni njema, ana tabia njema, dini yake iko sawa, muozesheni. Sidhani kwamba kuna mtu atasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliepuka hili na akalikhalifu. Sote tutakubaliana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mtekelezaji wa kwanza wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Alimjua Uthman kwa tabia zake na dini yake, akamuozesha banati wake, binti zake wawili, sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu an ashabi rasulillah. Uthman bin Affan, bwana huyu hali yake ndiyo hiyo, ni ndugu wa jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasab, na kwa daraja zao na manzila yake yeye anakuwa ni mjomba wa Uthman, anakuwa mjomba wake ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio kwa mbali, kwa karibu kabisa, kwa kuwa nyanya yake aliyemzalia mama na baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa mapacha, sio ndugu, mapacha, na pia ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika fadhila zake na manaqibu yake, Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu alifanya mambo mengi katika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hayo, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, wakati kumeingia njaa katika nchi ya Madina, na wakati huo kulikuwa kuna ulazima kwa amri ya Allah watu watoke waelekee kwenye nchi ya Warumi huko Tabuk, wakapigane kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waende wakihami dola ya Kiislamu dhidi ya uvamizi wa Warumi. Waislamu hawakuwa na kitu. Akahamasisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wajitolee, akasema maneno haya, man jahaza jaisha al-usrati falahu al-janna. Pale Madina palikuwa pana kisima cha maji chamilikiwa na Myahudi kikiitwa Bi'ru Ruma. Waislamu walikuwa wakinyanyaswa katika upatikanaji wa maji, wanataabika. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema, waman hafara bi'ra Ruma falahu aljanna, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, fajahazahu Uthman radhiyallahu anhu. Yeyote atakayeliandaa jeshi la usra, jeshi hili lilokuja kipindi cha njaa na ukata, atastahiki kupata pepo. Uthmani akaliandaa jeshi lile. Limeelezwa habari zake katika surati Tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekusanya huku na kule mali, hazikufika hata nusu ya kile kinachohitajika. Uthman radhiyallahu anhu alizimwaga dinari mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka mpige hesabu nyumbani, si hapa. Alitoa dinari 10,000. Dinari moja au mithqali moja ambayo ndio dinari moja ni pesa iliyotengezwa kwa dhahabu ambayo uzito wake inakuwa ni gramu 4 na robo. Gramu 4 na robo ndio inakuwa dinari moja. Andika, dinari 10,000 alizitoa Uthman radhiyallahu anhu. Dinari moja au mithqali moja ni sawa na gramu 4.25, 4 na robo. Kwa kukusahilishia, angalia kwenye simu yako smartphone, andika hapo kwenye Google Bei ya dhahabu katika soko la leo, tarehe ngapi leo? 16 mwezi wa 6 2025. Utapata bei za dhahabu leo kwamba gramu moja ni bei gani? Sijui kama utapata chini ya 250,000, sijui. Sasa izidishe mara 4 na robo, alafu zidishe mara 10,000, ndio utajua kwamba Uthman radhiallahu anhu alitoa shilingi ngapi kwa pesa ya Tanzania kwa bei ya leo. Zidishe mara 10,000, utaona mabilioni aliyomwaga Uthman radhiallahu ta'ala anhu katika kusaidia vita vile. Na si hivyo tu, akawatoa farasi 150, akatoa ngamia waliobebeshwa vyakula na maandalizi ya kivita na silaha wasio na idadi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomwagiwa dinari zile na Uthman, akasema maneno makubwa kabisa, akasema ma dharra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Uthman hatadhurika kwa atakayoyafanya baada ya leo, hatadhurika kitu. Uthmani hatadhurika na jambo lolote kwa yale aliyoyafanya baada ya siku hii ya leo. Maneno yametoka katika kinywa cha mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kisima kilichokuwa kikiwakera cha Myahudi, kikiwakera Waislamu wakitaabika na wakidhalilika, alikinunua Uthman na akakichimba Uthman, akakitoa fi sabilillah. Alafu utasema, useme wewe mwenyewe kwamba je, tangu umeingia kwenye Uislamu wewe umechangia kiasi gani kwa maslahi ya umma? Na hayo anayofanya si kwa maslahi ya umma tu, na maslahi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Aliweza kumnusuru kwa mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikwambii mingineyo na mingineyo mengi. Kwa haya aliyoyafanya, nimetaja machache, yako mengi na manakibu zake nyingi, lakini nitatoshea kwenye upande huo. Lakini kuna bisharat. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu anatuelezea kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika shamba la mtu fulani pale Madina, kisha akamweka mtu mlangoni kwamba wewe utakuwa bawabu hapa, utalinda hapa mlangoni, mimi niko ndani. Akaja mtu akagonga mlango. Alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye bustani fulani, yule bwana akamtaka idhini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu agonga anabisha hodi. Akamwambia iftah lahu wabashiruhu biljanna, mfungulie na mpe bishara ya pepo kwamba huyu ataingia peponi. Fa idha bi Abi Bakr as-Siddiq, ghafla ikawa aliyekuja pale ni Abu Bakr as-Siddiq. Asema nikambashiria pepo, nikamruhusu na nikambashiria pepo. Akaingia akaenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara kaja mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno yale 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 yale, hakubadilisha hata herufi moja. Iftah lahu wabashirhu biljanna. Kufungua akamkuta ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mara hodi ya tatu akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajui huyo nani, yuko mbali, lakini bila shaka analetewa wahi, yuha ilayhi, hazungumzi tu hivi hivi. Akamwambia yule bwana bawabu pale mlangoni, iftah lahu wabashirhu biljanna ba'da balwa tusibuhu, mfungulie mbashirie pepo, lakini baada ya mtihani na balaa litakalompata, atapatwa na janga huyu. Akafunguliwa, mara Uthman ameingia. Alipoambiwa vile akasema mimi nitasubiri. Akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii riwaya ikaitaja Imam al-Bukhari na wengineo katika al-Muhaddithin min ashabi al-kutub as-sitta. Mtu huyu kabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya matatizo yatakayojitokeza.
Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipanda juu ya ule mlima Uhud. Kwa wale waliofika Madina wanalifahamu Jabal Uhud lilipo upande wa kaskazini mwa mji wa Madina, kiasi cha kilomita kama 5 kutoka msikitini kwake. Alipokuwa yuko juu, ufaraja fabi, lile jabal likawatetemesha kama kumepita tetemeko hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliambia, uthbut ya Uhud fa inna alayka nabiyan wa siddiqan wa shahidain, au fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Nasema shahidan, shahidani, hakika si vingine hapa juu yako yuko mtume, yani yuko nabii na yuko siddiq Abu Bakar, na wapo mashahidi wawili, wako mashahidi wawili juu ya hili jabali, kwamba kuna watu wawili hapa kifo chao kitakuwa ni katika njia ya kuuawa kwa shahada. Alikuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na Uthman bin Affan. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kumbashiria pepo Uthman bin Affan, lakini pia alishuhudia kwamba kifo chake kitakuwa ni cha kishahidi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwake. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha anatusimulia alipokuwa nyumbani kwake na baadhi ya wake zake. Mara akaja Uthman bin Affan nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga hodi pale, akahodisha, akafunguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Uthman, akawa anamnongoneza. Kila anapomwambia maneno Uthman sura yake inabadilika, lakini ametulia anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwa sauti mpaka wakeze wakasikia. Akamwambia Uthman, ya Uthman, inna Allaha muqammisuka qamisan fa idha arada almunafiquna bikhal'ihi fala takhla'uhu. Katika riwaya nyingine, fala takhla'uhu hatta talqani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ewe Uthman, Allah atakuvisha vazi la kanzu. Shurahul hadith wakatafsiri wakasema qamis, muradi wa kamisi hapa ni alkhilafa. Wakapita katika njia za kimajazi na mambo ya istiara huko, wakaeleza mambo marefu, lakini muradi wa kamisi ni khilafa. Wakikujia wewe wanafiki, sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiki wakija kwako wakataka uivue kanzu hiyo, usiivue mpaka utakapokutana na mimi. Uthman radhiallahu ta'ala anhu akayapokea maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilipofika wakati wake wa kuwa yeye ndiye mtawala mkuu na kiongozi mkuu wa Waislamu, akayaendesha mambo katika utawala wa Kiislamu vizuri sana. Uthman radhiallahu ta'ala anhu amefanya kazi kubwa katika Uislamu. Katika moja ya kazi zake aliitanua dola ya Kiislamu. Uislamu ukavuka ikoingia katika nchi za Ulaya Mashariki na Asia ya mbali, ukaingia Uislamu sehemu katika Ulaya, Uislamu ukafika Afrika. Vikosi vilikuwa vikitumwa wa watawala kwa amri yake, akiwatuma magavana wake, gavana wake mkuu aliyekuwa pale Misri akiwaamrisha, na akachagua makamanda wakina Uqba ibn Nafi' radhiyallahu anhu kwamba waupeleke Uislamu ndani ya Afrika. Uislamu ukaingia katika sehemu moja ikiitwa Qairawan, mji uliokuwa ukiitwa Afrika, ambayo ndiyo Tunisia leo, Tunisia. Mji wa Qairawan ulijengwa na kina Uqba ibn Nafi' kwa amri ya Uthman radhiyallahu anhu.
Uislamu ukaingia kaskazini mwa Afrika kwa makabila ya Wanubia, pia kwa Babaz, Barabira wale Amazigh. Hasa Amazigh wengi hupatikana katika nchi za Libya, hata Algeria pia. Babaz wale Barabira, Waberberi. Uislamu ukaingia kule katika zama za Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, na yeye ndiye mtu wa kwanza, awwalu man ittakhadha ustulan bahriyan islamiyya. Waislamu walikuwa siku zote wakipigana vita majangwani, mwituni, lakini hawajawahi kupigana vita vya baharini. Zikatengenezwa manuari maalum za kivita, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi sahihi, awwalu jaishin yaghzu fil bahri maghfurun lah, kikosi cha kwanza cha jeshi kitakachopigana baharini hicho chote kimesamehewa. Usije ukajisifu tu kwamba Uislamu umefika mpaka Europa, si kadha wa kadha. Ni kazi ya kina Uthman bin Affan. Vita vinaitwa Dhatu Sawari, tafuta leo Google nini inakwambia huko habari. Dhatu Sawari, Maraka Subaitila, ni vita vilipiganwa baharini mpaka hizo nchi za Cyprus zikanyenyekea kwenye Uislamu. Alianza Uthman, Muawiya radhiallahu anhu akaliendeleza jambo hilo. Katika injazati zake kubwa na kazi zake kubwa alizozifanya ni kuunganisha umma wa Kiislamu mahali pamoja baada ya kuwa sasa wameguka. Kwa nini umeguke? Kwa sababu Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika lugha tofauti tofauti za Kiarabu na lahaja tofauti tofauti, na watu wakisoma tofauti. Huyu asoma hivi, asoma kwa mujibu wa lahaja, maana ndio hiyo moja. Alichokifanya, akawaita watu wa miji, akawaita wasomaji wabobezi wa viraa na usomaji wa Qur'ani, akawaweka mahali pamoja, akawafungia, akawaambia iandikeni Qur'ani kwa lugha ya Kikureishi. Watu wote wataisoma Qur'ani kwa lugha hiyo. Ikatolewa rasimu maalum, na zile zote zilikuwa zimeenea kwenye miji huko Sham, Kufa, Basra, Yaman na sehemu nyingine, zote zikakusanywa, zikatiwa moto, ikatoka kitu kinachoitwa Ar-Rasmul Uthmani, kwamba Waislamu wote watasoma Qur'ani hivi, ile ile ilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lahja na lugha ya watu wa Makka. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, lau mimi ningetawalishwa kabla ya Uthman la fa'altu mithla ma fa'ala Uthman, mimi ningefanya vile vile alivyofanya Uthman radhiyallahu anhuma. Uthman radhiyallahu anhu amefanya mambo mengi sana katika huu Uislamu. Ndio alifungua miji ya Caucasus. Sitaki kutaja tena tafasili mambo, wewe chukua tu kwamba futuhati na ufunguzi na miji kuingizwa katika Uislamu mpaka kufika karibu na bara Hindi huko, ni kazi iliyofanywa chini ya utawala wake, na aliijenga idara ya Kiislamu kuwa ni idara yenye nguvu, na kila siku ikawa miji inatanuka na mambo yanaenea katika miji. Tangu mwaka wa 23 Hijiria alipochukua madaraka yale mpaka mwaka wa 35, kiasi cha miaka 12 hivi. Kipindi cha mwisho kidogo pakaanza kutokea vuguvugu fulani, na hapa ndio mahali pa ushahidi wa maneno yetu. Kwa kuwa dola imetanuka, yeye ndiye mtawala anayesikilizwa, yuko Madina, lakini amri yake itafika mpaka nchi za kaskazini mwa Afrika, sehemu za Tunisia huko na mbele yake, ukivuka al-Bahru al-Ahmar, Red Sea, bahari ya Shamu na kwenda huko, na huku nako katika miji ya Armenia na Georgia mpaka unaingia Nchi za Stan na sehemu katika bara ya Hindi, sehemu za Herat huko Afghanistan na sehemu nyingine, kaskazini Shamu yote, kusini mpaka chini ya Al-Yaman. Sehemu zote hizi ziko chini ya utawala wake. Kimiundo mbinu na mawasiliano kwa wakati ule ilikuwa ni sio jambo rahisi kuiweka chini ya himaya miji yote. Ni masafa marefu sana, ni dola kubwa sana. Ile jazira yote, Arabic Peninsula yote kuwa iko chini yake si jambo dogo. Ongeza na Sham. Nikisema Sham ni Syria, Jordan, Lebanon, Palestine. Allah ihami na ilinde miji ya Kiislamu na kwingineko. Vuka hapo. Sio jambo dogo kuwa mtawala yuko Madina hawezi kuisimamia miji yote. Pakaingia watu wapya kwenye Uislamu, wageni, hadithu ahadin bilislam, aajim wakaingia, ni wasiokuwa Waarabu ambao hawataweza kuielewa Qur'ani wala hawataelewa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wasomeshwe Kiarabu, wasomeshwe maneno waelewe. Watu wa lugha nyingine waliingia. Hapa ndipo palipoanzia utata. Lakini maadui wa Uislamu min al-Yahudi wan-Nasara wal-Majusa walladhina ashraku, dola zao ziliangushwa, hawakubweteka kwamba dola ishaangushwa basi. Wakatengeneza vikundi vya watu kwa lengo la kuleta balbala na kuleta machafuko ndani ya nchi ya Kiislamu kwa kuwachonganisha Waislamu kwa Waislamu kupitia baadhi ya madhaifu. Kuna baadhi ya vitu vya kiudhaifu vinaweza kujitokeza kwenye nchi yoyote na utawala wowote, ile utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni maasum sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa wale aliowatawalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kuna baadhi yao walikuwa wakiteleza kwenye baadhi ya mambo, na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwarekebisha. Sikwambii wakati wa wengine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye anaweza kuona katika rai yake kwamba huyu fulani akawe gavana mahali fulani, akimdhania kheri, jambo likawa tofauti na hivyo. Na yule kwa sababu ashapewa mamlaka na mahali ni mbali, anaweza kufanya mambo kinyume kidogo, na haya ndio yalijitokeza. Kwa hiyo watu wakayachukua madhaifu hayo kutokana na mazingira hayo niliyoyataja, wakalitengeneza kuwa ndio bomu la kumtupia nalo Uthman radhiallahu anhu na kumchafua, na mingine wakayatunga ya uongo. Ikawa kuna kadhia ya bathul ishaat wal iftiraat, kueneza mambo ya uvumi na uzushi na mambo ya urongo ya kumchafua. Na yote haya yaliongozwa na kiumbe mmoja akiitwa Abdullah ibn Saba'in al-Yahudi al-Himyari. Huyu ni mtu hakiki, sio rajulun wahmi kama wanavyodai baadhi ya watu, wakaleta takariri zao na buhuthi zao ambazo hazikuchunga amana ya kielimu. Lakini Abdullah ibn Saba al-Yahudi ni shakhsiyatun haqiqiyatun la wahmiyya. Alikuweko huyu bwana, alitembea katika baadhi ya miji, ile miji ambayo masahaba walikuwa wengi, hakuweza kushawishi, alishindwa, ushawishi wake uligonga mwamba pale, uligonga ukuta. Ile miji ambayo kulikuwa na wageni wageni wengi kwenye Uislamu, akapitisha aliyotaka, akawa anapiga mifano, angalia mtu fulani, gavana wa nchi fulani, wamjua? Namjua. Nani? Fulani. Kabila yake? Katika Bani Umayya. Je, fulani gavana mji fulani nani? Ni fulani. Kabila gani? Katika Bani Umayya. Je, ataja ile miji ambayo Uthman Ameweka magavana wa Kibani Umayya. Ikaja mtawala ana upendeleo na sio muadilifu, anawaweka jamaa zake. Na wengine katika hao wakasahau kwa sababu hawajui sijui au kwa sababu ya fitna, hakuwaweka Uthman, bal Uthman aqarrahum. Ilikuwa ni chaguo la khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama Muawiya bin Abi Sufyan na baadhi ya wengine, wote walichaguliwa na Umar, hawakuchaguliwa na Uthman radhiyallahu anhu. Yeye aliongeza. Lakini ulama wa Kiislamu akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bali ndio usawa hasa. Si vibaya mtu kuwachagua ndugu zako wakiwa wana uwezo wa kufanya jambo. Haikuambiwa kwamba kuchagua ndugu zako haifai. Uislamu haujafundisha hivyo, kwa sababu katika kuwachagua hao ndugu zako na wana kafaa, zile sifa za kutosheleza kuwa wao viongozi, waweza kusimamia jambo hilo, kazi uliyomtuma anaimudu, ndani yake kuna uadilifu kwa sababu umemchagua mtu ndiye, lakini pia kuna silatu rahim, wewe umeunga udugu hapo. Tatizo linapokuja umechagua ndugu yako na hali ya kuwa hana vigezo, hapo utakuwa hujafanya sawa. Uthman hakufanya hivyo, aliochagua watu wenye sifa zinazofaa na wale ambao taarifa zake zilifika kwamba fulani kafanya jambo fulani baya, alimwajibisha, hakunyamaza kimya. Lakini wao wakayachukua yale kama ni sehemu ya matukano kwa Uthman na kashfa, wakazipandikiza kwa watu. Baada ya hilo, kuna mambo ya kiuzushi waliyatengeneza. Tukio kweli limetokea, lakini haliko katika sura hiyo. Katika miongoni mwa hayo ni walitangaza kwamba Uthman radhiallahu anhu alikuwa akiwadhalilisha baadhi ya masahaba katika Muhajirina na Ansar, hasa wanapopingana na jamaa zake. Mfano Abuu Dharry Al-Ghifari, Uthman radhiallahu anhu alimtia viboko, kisha akamfukuza katika mji wa Madina, akampeleka Rabadha. Haya ni maneno ukisoma katika baadhi ya vitabu utayakuta, si vya sasa, hata vya zamani. Lakini siku zote watu wanapoleta habari, habari zinapoandikwa katika vitabu zinazogusa shakhsia na heshima za watu ambao umetuthibitikia sisi wema wao na uadilifu wao, habari hizi ni lazima zithibitishwe kwa njia iliyo sahihi, ili ithibiti kuwa ni tuhma, kwa msingi wa kauli yake Allah, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, ikiwajieni nyinyi habari yoyote kutoka kwa fasiki yoyote, basi ithibitisheni, tafuteni uthibitisho. Msije mkawasibu ndugu zenu, msije mkawasibu watu kwa sababu ya ujinga, mkachukua mambo ya uvumi tu. Kwa hiyo tuwaambia wale wanaosema maneno hayo, na maneno haya na namnukuu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaj Sunnah An-Nabawiyya, katika baadhi ya sehemu anasema, ilipotajwa habari akasema aina an-naqlu thabitu, nukuu iliyothibiti iko wapi ili tuifanyie kazi. Sawa, mmesema, lakini je, habari hiyo iko wapi? Imetajwa na nani? Sammu lana rijalakum, tutajieni wapokezi wenu ni kina nani, nani ikaileta habari hii? Na ndio msingi wa Qur'an. Lakini habari hii ameitaja al-Imamu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kwa sanadi sahihi kabisa kutoka kwa Yazid bin Wahb. Yazid bin Wahb anasema, mimi nilipita katika mji wa Rabadha, marartu birabadha, Fa idha bi Abi Dharr radhiyallahu anhu, nilipita katika sehemu ya Rabadha, ilikuwa ndio njia ukitoka Madina kwenda zako Sham lazima upite kwenye kitongoji hicho. Nilipofika Rabadha nikakutana na Abu Dharri, huyo ambaye watu hutangaza kwamba Uthmani kamfukuza Madina kwa sababu ya riwaya na mapokezi yasiyofahamika. Lakini mapokezi yaliyomo katika Bukhari anasema mimi nikamkuta pale nikamuuliza, ma anzalaka hadha almanzil, ni jambo gani limekuweka katika makazi haya? Kwa nini umefika huku kwa kijijini huku? Umetoka Shamu kwenye mji mkubwa, umekuja Madina kwenye asima ya khilafa, capital city ya Kiislamu, umetoka umekuja kujitenga huku, huku umefuata nini? Asema kuntu bisham, mimi nilikuwa Sham. Fakhtalaftu ana wa Muawiya, mimi na Muawiya tukapishana, fi qawlihi ta'ala, kuhusu tafsiri na maana ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhban la ya'kuluna amwala an-nasi bil-batil wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Tulitofautiana mimi na Muawiya kwenye tafsiri ya aya hii ya 34 ya surati Tauba, kwamba enyi mlioamini nyinyi, kuna wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi ahbar na watawa wanaokula mali za watu kwa batil, michango michango michango, alafu na ila ile cha madhabahuni kile wanakula sana na hawaleti mahesabu, na pia wanaizuia njia dini ya Allah, na wale wanaolimbikiza dhahabu na fedha wasizitoe katika njia ya Allah, wabashirie wao adhabu kali. Muawiya akasema nazalat fi ahli alkitab, yeye akasema kwamba aya hii imeshuka kwa watu waliopewa kitabu, alyahudi wan nasara, kwa sababu imetajwa al-ahbar war-ruhban. Mimi nikasema imeteremka kwetu na kwao, fina wa fihim. Asema fakana baini wa bainahu fi dhak, pakapatikana jambo katika hilo kati yangu mimi na yeye. Wakataba ila Uthman yashkuni, Muawiya radhiyallahu anhu akaandika barua kwenda kwa Uthman akinilalamikia mimi kwamba huyu Abu Dharri anayechukua aya hii atupiga nayo sisi Waislamu, na hali ya kuwa aya hii imeteremka kwa ahlul kitabi. Anasema Uthman radhiyallahu anhu, fakataba alayya Uthman an aqdim almadina faqadimtuha. Uthman akaniandikia barua kwamba njoo Madina. Mimi nikatoka Shamu nikaenda Madina, nikafika. Fakathura alayya an-nas, watu wakanikusanyikia kwa wingi, hatta kaannahum lam yarawni, kana kwamba wao hawajaniona kabla dhalika, hatta kaannahum lam yarawni qabla dhalika, ule wingi walikuja kunistaajabu kana kwamba hawajawahi kuniona mimi. Fadhakartu dhalika li Uthmana, nikalieleza hilo kwa Uthman. Faqala li, sikiliza maneno ya Uthman radhiyallahu anhu. Uthman akaniambia, in shi'ta fakunta qariban, ukitaka utakuwa karibu na sisi, na ukitaka usipotaka utakaa mbali. Anasema fadhaka alladhi anzalani hadha almanzil, hilo ndilo lilinifanya mimi nije hapa. Nikaamua wacha nikae pembeni nifanye ibada zangu mpaka mauti atakaponikuta mimi. Anasema walau amaru alayya habashiyan, lau walimfanya amiri juu yangu muhabash, mtu mweusi, la sami'tu wa ata'tu, ningemsikiliza na ningemtii, kwa sababu ni kiongozi, mimi sina shida. Amenitaka ushauri nibaki hapa au nitafute mahali nikae, mimi nikaamua kuja huku. Sasa matukio kama haya ambayo sura yake yalikuwa hivi, watu wa fitna wakayabadilisha matukio haya, wakawaaminisha watu kwamba Uthman radhiallahu anhu alikuwa akiwaonea baadhi ya watu na kuwadhulumu, hata wakiwa ni katika maswahaba wakubwa katika Muhajirina na Ansar.
Maadamu wamekhtalifiana na jamaa zake katika Bani Umayya, basi atawashughulikia. Wa huwa kadhib, ni jambo la uongo, si jambo la kweli. Fulani Uthman bin Affan alikuwa akiwagaia jamaa zake mali, hafanyi uadilifu, agawa. Wamesahau kwamba Uthman ni tajiri, ana mali zake, anaweza kumpa amtakaye, bali Amirul Mu'minin anayo nafasi ya kumgaia mtu yoyote. Angalia, kuombaomba hakufai katika Uislamu, lakini fiqh ya Kiislamu yaturuhusu kwamba umuombe mtawala, kwa sababu ni mali ya umma. Uweza kumwomba, bana, mimi nina shida ya bilioni 10. Shida gani? Nina hivi na hivi na hivi, chukua hizi hapa, akakupa, wala hakuna wa kumhoji. Ndio Kiislamu. Mimi nimempa tu. Kwa hiyo Uthman radhiallahu anhu ana njia zote hizo, ana njia kuwa mtawala, anaweza kumpa mtakaye, anayo nafasi yeye mwenyewe tajiri, anaweza akatoa katika mali yake akawapa ndugu zake. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu rabbih kafura. Al-Isra. Kwa hiyo haya wakayaeneza kwenye miji, wakamtuhumu nayo Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Nilikuwa nataka nifike mpaka saa 11 na dakika 40. Leo zimebaki dakika 2. Alafu nielezee kilichofuata baada ya hapo, baada ya maghrib. Kwa kama kuna itakuwa ni sawa hivyo, basi tuweze kufanya hivyo. Kama mmenogewa, mnataka endelea kwanza, alafu baadaye tutasimama, mtaniambia. Na pia tutasikiliza ushauri wa shekhe hapa kwamba jambo lienda vipi. Lakini darasa naona likienda kidogo kidogo inakuwa lina faida kidogo. Aftuni fi amri. Niendelee kidogo. Niendelee kidogo. Shekhe, niendelee kidogo. Kwa hiyo mabwana hawa wakakusanya mafaili yao, wakawa wanapita mji baada ya mji wakiyaeneza yale, wakimchafua Uthman, kwa maana wanatafuta kundi. Vitabu vya tarikh vimewapa jina la Al-Ghawghau, pia wamepewa jina la Al-Anzalu, Al-Aradhilu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita Al-Munafiqun. Katika kundi hili la watu waliosimamia jambo hili walishawishika wengi katika wale watu wa kawaida, na wengi katika hao walikuwa ni wajinga kwa sababu ya ule ujinga wao. Na ndio maana katika Uislamu ujinga hauhimidiwi. Kama mtu kaikaa mimi mwenye mjinga, mimi mwenye mjinga, mimi mwenye unajua ninyi mashehe sasa, lakini mimi mwenye maamuma, mimi mjinga. Usije ukaona kwamba ni jambo la kuhimidiwa. Pale wajitukana, watakiwa upambane uondoe ujinga ulionao. Wakati wa kubebeshwa majukumu wajinadi we mjinga maamuma, ili yale majukumu usiyapate na ile lawama isikufikie. Lakini wakati wa mambo mazuri wajifanya wewe pia wajua, mimi mtu anidanganyi bwana, si ndio yule mjinga wa jana wewe ulisema wewe mjinga. Sasa udanganywe vipi? Na mjinga siku zote kaza kudanganywa. Hamjisikia Waswahili wakisema wajinga ndio wali wao? Mjinga hana nafasi. Sasa ale ghawgha'u nas ambao hawajataalamika katika dini ndilo kundi kubwa lililoathirika na kampeni zilizofanywa na kina Kinana ibn Bishri at-Tujibi na Abdullahi ibn Saba'in al-Yahudi na Sudan ibn Humran na wengine. Hawa ndio walikuwa wakipita nyumba hadi nyumba, mji baada ya mji. Mtawala yuko Madina, hawakwenda kwa mtawala Madina kufikisha malalamiko yao. Kwanza waliandaa kundi kuonyesha kwamba kulikuwa kuna aghraf, lakini walikuwa wakiyataja baadhi ya mambo ya kimadhaifu ambayo kweli yalitokea. Wanapofika kwa watu wale wanaona kwamba hawa wapenda dini, ahlu tuqa wassalah. Baadhi yao yaliwaghuri yale maneno, lakini si kwamba walifuata maslaki yao. Baadhi yao walipeleka malalamiko kutoka Sham wakimshtakia Muawiya radhiallahu anhu na Marwan. Uthman radhiallahu ta'ala anhu akalirudisha jambo lao kwake. Aliposikiliza madai yao, yeye akawafukuza kesi, kama madai yenu hayana msingi, yaondoeni haya, ndio mkafanya maisha. Wakakaa wakajipanga kutoka Kufa, Basra, hizi ni nchi au miji kwa Iraq kwa sasa, kutoka Sham na kutoka Misri, na kundi kubwa la watu lilitokea nchini Misri. Likawa jambo lao la pamoja. Wakavizia msimu wa Hija, mwezi wa Dhulqada kwenda Dhulhijja. Watu wametoka Madina wakwenda zao Makka, wao wakajikusanya kutoka miji mbalimbali. Uthman radhiallahu anhu mwaka ule hakwenda haji, yeye alibaki Madina. Kwa hiyo wakajikusanya haraka sana, wakaja Madina haraka sana. Watu kule hawajamaliza sawa sawa, wako Makka, wao washafika Madina na madai yao. Tena ukimsoma Ibn Kathiri katika tarikhi yake Al-Bidayah wa Nihaya, na walikuwepo katika wao watovu wa adabu, wewe umefanya hivi na kadha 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 kadha, wewe kwanza hivi. Lakini Uthman alikuwa ni mtu mwenye hilm, alikuwa na busara na alikuwa na asabr, akawavumilia, akawa anawasikiliza. Lakini hili sikulifanya mimi, alilifanya alikuwa kabla yangu. Wewe umefanya hivi na hivi na hivi. Akamwambia nyinyi hamkuwepo wakati Mtume swalla sallam akituambia kadha wa kadha, kwa hili maana yake ni kadha. Akawakinaisha na akazivunja zile hoja zao, wakatahayari, wakatoka hao wenda zao. Wamefika mahali wakagoma, wakasimama kwa madai ya kwamba wamemkamata mtu akiwa na barua kutoka kwa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu yenye muhuri wake, khatamu yake, muhuri wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, likiandikwa kwa jina lake Amirul Mu'minin, kwenda kwa gavana wa Misri kwamba hao watu watakapokuja wote waue. Wakasomeana ile barua, wakarudi wote. Jambo la ajabu, wakarudi wote, waliokwenda Basra, waliokwenda Kufa, waliokwenda Sham na waliotoka Misri, wote. Likawa ni jeshi la maelfu ya watu wamekusanyika Madina. Watu wa tarikhi wanasema masahaba na watoto wao waliokuwa pale Madina kwa kipindi kile hawakuzidi 700, lakini walizidiwa na wale watu adhaaf, zaidi ya mara tatu kwa wingi. Taarifa zikamfikia Uthman radhiallahu anhu, wale walalamikaji wamerudi tena na kauli mbiu yao, wewe ujiuzulu. Naam, wasema kuna barua. Ali bin Abi Talib aliwatuma wanawe Hasan wal Hussein radhiyallahu anhuma, lakini Abu Huraira walikwenda kwake wakamwambia, jamaa wamekusanyika, wanataka wewe ujiuzulu, lakini sisi tuko pamoja na wewe, tutuamrishe, tutakutii, tupigane nao. Uthman radhiyallahu anhu siku za mwanzo alikuwa akitoka kwenda msikitini, anaswalisha, anarudi ndani. Ikafika wakati sasa wakamzuia, wakamchagua imamu wao, wakamweka pale. Uthman akawa haswalishi tena. Aliliona lile jeshi, akawaambia wakina Abu Huraira, akamwambia Ali bin Abi Talib, akamwambia Talha, akamwambia Az-Zubair na baadhi ya ummahatul mu'minin, akamwambia yoyote aliye chini ya taa yangu mimi basi alazimiane, yoyote aliyekubali bai'a yangu kwamba mimi ni mtawala kwake, basi anisikilize na anitii. Nasema hivi, hakuna kupigana nao. Siko tayari wauawe Waislamu hapa katika afadhili min ashabi Rasulillah, wapambane na hawa ghaughaun nasi, wauawe wale kwa sababu yangu mimi mtu mmoja.
Mimi sijiuzulu. Mimi nilishaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha muqammisuka qamisan fa idha arada, au katika riwaya fa in arada almunafiqun bikhal'ihi fala takhla'uhu hatta talqani wa ana asbir. Lakini siko tayari au wawe Ali bin Abi Talib au yoyote katika watoto wake, au auliwe Talha ibn Ubaidillah au Zubair ibn al-Awwam au Abu Huraira au mwingine katika watu kwa sababu yangu mimi. Mimi nitasubiri. Wakambembeleza akasema, lakini maadamu nyinyi mko kwenye taa yangu, basi fasma'u wa ati'u, mimi nitasubiri, nitakaa nyumbani kwangu hatta yaqdi Allahu amrahu. Wale mabwana wakazidisha madai yao, wakazuia mpaka chakula kisiingie kwa Uthman, wakazuia mpaka maji yasiingie kwa Uthman. Akawauliza, jamani, nyinyi mlisahau, lakini wengi wenu hamkuweko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kule Madina siku za nyuma, man hafara bi'ra Ruma falahu aljanna wa hafartuhu. Leo mwaninyima maji. Atakaye kifukua na kukichimba kisima cha Ruma atapata pepo. Mimi nikakichimba kisima kile nikakinunua kwa Myahudi kwa pesa zangu, Waislamu wakanywa maji pale. Leo mwaninyima maji. Jamaa hawasikii. Wakaja na kauli yao, Uthman must go, na mabango kabisa, fujo katika nyumba yake. Jambo lilishatoka katika mikono ya watu wenye busara, hawawezi kulimiliki tena kwa sababu ya chokochoko na maneno ya kujazana ujinga na kutiana chuki. Ile heshima ya mtawala ikaondoka, kauli yake ikafifia, hasikizwi tena. Mpaka alitokea mmoja katika masahaba akasema maneno, wallahi mkimuua Uthman, si Waislamu wote kwa pamoja, swala za jamaa, Ijumaa, Idi, maswali pamoja, wallahi mkimuua Uthman hamtaswali pamoja milele. Hivi mnavyofanya hamtaswali pamoja kabisa. Watu walikuwa wanaona mbali, wanaona mbali kabisa. Lakini pakaja maneno mengi kwamba hata maswahaba pia hawamuungi mkono. Ali radhiallahu anhu kasema hivi, pakatungwa tungwa maneno kama inapokuwa sasa hivi. Sasa hivi watu ukitumia mitandao wakatengeneza maneno, wakakutengenezea hata zile kama ni picha, video, wakazi edit uonekane wafanya kitu fulani ambacho sicho, maneno wakayapindua ili kukuchafua. Sera ni ile ile, haijabadilika tangu hapo awali mpaka sasa. Wakatengeneza maneno kwamba Ali bin Abi Talib hamuungi mkono Uthman na amesema kadhaa, bali wakatengeneza maneno kwa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, wakasema kwamba Ummul Mu'minin Aisha aliwaambia wale waandamanaji na wale waasi wanaotaka kumuuzulu imamu wa Waislamu na kiongozi wao kwamba amesema uqtulu Na'thala faqad kafar, muweni huyo Na'thal. Na'thal ina maana nyingi. Kuna wanaosema kwamba Na'thal maana yake kuna Yahudi mmoja alikuwa na madevu mengi afanana na Uthman, kwa akafananishwa na Uthman. Wengine wanasema Na'thal maana yake ni mpumbavu. Kwa eti Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha akayatamka maneno haya ambayo ndani yake kuna matusi ya kumtukana Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, bali na kumkufurisha. Uqtulu Na'thala, katika riwaya zimekuja faqad kafar au fa innahu qad kafar. Huyo Na'thal muweni, huyo madevu. Uthman alikuwa na ndevu nyingi zafika karibu na kitovu. Muweni huyo madevu, kwa sababu hilo madevu limekufuru. Ummul Mu'minin anasema maneno haya. Ala kuli hali, watu wakajazana ujinga, wakakiona kile wanachokifanya kwamba ndio cha sawa. Mpaka siku ya mwisho ilipofika, baadhi yao wakaparamia ukuta wakaingia nyumbani kwa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, Wa huwa yatlu kitab Allah. Wakavamia nyumba watu wasio na idadi, alipigwa mapigo mabaya kabisa, wakamuua Uthman radhiyallahu ta'ala anhu dhulman wa udwana. Pale akauawa Uthman. Ni jambo baya sana mtu katika ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali min al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin alladhi jahaza jaysh al-usra wa hafara bi'ra Ruma, فقال صلى الله عليه وسلم ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. Nakuja kwa kumuua, kwa kumchinja. Yuko alimpiga upanga katikati ya kichwa chake, na mwingine akamkalia kwenye kifua akamkita mikito 9, akasema thalathatun lillahi wa sittun lilladhi kana baini wa baina. Nimemkita mikito mitatu ya kwenye kifua chake kwa ajili ya Allah lillah, na sita kwa ajili ya lile ambalo liko baina yangu mimi na yeye. Kuna jambo mimi nikawa binafsi nikaona ngoja nilimalize hapa. Hakadha yuf'al bil mu'min, sio Uthman, mu'min tu wa kawaida aweza kufanywa hivi. Masikitiko zaidi yanakuja kwanza kwa wale waliolifanya lile jambo, lakini kwa waandishi waliokuja baadaye wakaliandika tukio hili kwa utashi mbaya kabisa, bali wengine wakaona ni halali kuuawa Uthman, anastahiki. Na ili kulipa uhalali jambo hili wakatoa masingizio kwamba hata baadhi ya maswahaba walishiriki. Wanasema inma qatala Uthman radhiyallahu anhu khiyarun min ashabi rasulillah min almuhajirin wal ansar wattabi'in lahum biihsan ila yawmiddin min ahli alfutya, kwamba waliomuua Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ni maswahaba bora katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakataja orodha: Ali bin Abi Talib, Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair bin al-Awwam, Abdurrahman bin Auf, Abu Huraira, Ummu al-Mu'minin Aisha, fulan wa fulan, wanataja orodha kuonyesha kwamba hawa ndio walioshiriki. Amr bin al-As radhiyallahu anhum wa arda. Waliomuua Uthman hawakuwa katika khiyar ashabi Rasulillah, bali ni almunafiqun. Almunafiqun kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi ukiniletea maneno ya kwenye tarikhi, labda tarikhi ya Ibn Jarir at-Tabari na mwingine anayefuata baada yake na kabla yake, mfano kabla yake kuna al-Imam Ibn Abd al-Barr kwenye tarikhi yake kitabu chake Al-Isti'ab bimaarifati al-Ashab, au Ibn al-Athir mwenye kitabu Usdul Ghaba, au al-Imam Ibn al-Athir katika kitabu chake Al-Kamil fi at-Tarikh Ibn al-Athir, na waliokuja baadaye na walio nyuma zaidi kina Ibn Jarir al-Tabari na kina al-Imam Ibn Sa'd az-Zuhri katika Tabaqat, au waliokuja baada yake kina al-Imam Ibn Kathir na waliokuja baada yake kina Ibn Khaldun na wengineo. Ukiniletea maneno ya watu wa kwenye tarikhi na ukiniletea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam athabita min dawawini sunna, mimi nitachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitachukua maneno ya tarikhi. Na hivi ndivyo wao wanavyosema. Al-Imam Al-Qahtani ana maneno yake, anasema la ta'khudhanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwatu wa khatta kullu banani irwi al-haditha al-muntaqa min ahlihi fima dhawi al-ahlam wal-asnan. Anasema mahali shahidi ni hapa, la ta'khudhanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwatu wa khatta kullu banani, usichukue katika mambo ya kihistoria kila jambo lililopokewa tu na wapokezi na likaandikwa na vidole, tindi za vidole, usichukue tu. Maneno ya historia yana utaratibu wake. Na katika jambo kubwa wanalokosea Waislamu katika zama za leo ni kuwa wengi wetu hawajui kaifa yuqra'u tarikhu, Tarikhi yasomwaje? Walillahi alhamdu, Uislamu umetuwekea misingi madhubuti ya kuweza kuamiliana na vitabu vya tarikhi. Ukitaka kufanya utafiti wako na bahthi zako za kiilmu, kuna njia umekuwekea. Al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari katika mukaddima wa tarikhi yake ameeleza pale namna yeye anavyozipokea habari. Usijenge matukio makubwa kama hayo kwa habari za ambiwa ambiwa, na ndizo zilizojaa kwenye vitabu vya tarikhi. Ambiwa ambiwa, yasemekana. Tarikhi ya Kiislamu iko madhubuti na ina misingi yake. Sasa ukieleza habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu nani aliyemuua Uthman, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesarih kwa lafdhi an-nifaq, fa in arada almunafiquna bi khal'ihi fala takhla'uhu hatta talqani. Walipatikana baadhi ya masahaba wadogo walishawishika katika jambo lile, lakini hawakulibashir. Mfano Muhammad bin Abi Bakr, Muhammad bin Abi Bakr As-Siddiq, mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wanawazuoni wamekhtalifiana kuhusu usahaba wake, hasa kuhusu taarifu ya sahaba ni nani. Ikiwa sahaba ni man sahiba an-nabiy sallallahu, kuna wengine wanashurutisha kwamba sahaba ni lazima awe amesuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na amepokea kutoka kwake. Al-Hafidh bin Hajar yeye katika Nuzha anasema sahaba ni man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalika walau takhallalat ar-riddatu, kisha akasema ala al-asah, ala al-asah. Hiyo ibara izingatie sana kielimu, hasa nyinyi wanafunzi mnaosoma vitabu vya ilmu. Anasema sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bihi wa mata ala dhalika, na akafa juu ya hali hiyo, walau takhallalat ar-ridda, ijapo ikiingia kati ridda, hata kama alitokea karitadi kisha akasilimu akarudi tena kwenye Uislamu. Kauli hiyo ndio ala al-asah, twendapo juu ya kauli asah, na kinyume cha kauli al-asah ni sahih. Ina maana kuna kauli nyingine zinazo ni kauli sahihi. Sasa wako wanaona kwamba hawa watoto wadogo hawa ambao hawakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watoto wadogo kina Muhammad bin Abi Bakar, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam afa yeye ana miezi mitatu, tujalie minne, hawa si katika masahaba. Al-Hafidh yeye katika Al-Isaba amemuorodhesha katika hao. Huyu bwana aliingia katika wimbi pia lile lilikuwa likisukumwa na kina Ibn Saba, akaingia mpaka kwa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, akamshika ndevu akamwambia, Muhammad, mahali hapo uliposimama na kitendo unachokifanya, lau ungemuona baba yako anavyoheshimu makamu hiyo, usingefanya uliyofanya. Muhammad bin Abi Bakar akalegea pale, akamwachia, akatoka. Fanadima watab, fanadima watab, akajuta kwa alichokifanya na akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaingia wale wazee wakazi, watu wa fitna, wakamuua. Kwa hiyo tabaki vile vile kuwa ni almunafiqun. Na hayo mengi yaliyosemwa kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha amesema uqtulu na'thalan faqad kafar, tunauliza aina an-naqlu thabit? Mahali hapa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunnati Nabawiyya ndio alisema maneno haya. Mkisema kwamba Aisha radhiallahu anha alisema hivi, aina an-naqlu thabit? Ukipekua utaona riwaya hii imekuja kwa njia mbili. Moja, kuna mtu kadhab aitwa Nasr bin Muzahim, na nyingine imepokewa kutoka kwa Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya, kadhab Ar-Rafidhi al-kadhab. Sasa vipi tupokee habari za kuwafanyia tani na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia njia za watu warongo? Na ndio maana al-Imam Ibn Sirin anasema hivi, kanu la yasaluna al-isnad, watu masahaba na tabiuna wal alkibar, wakubwa wakubwa, mabwana wakubwa, walikuwa hawaulizi mambo ya isnadi katika enzi zao. Falamma waqa'at alfitnatu, kwa taarifu, ilipotokea ile fitna ya kuuawa Uthmani ile, Pale waongo wengi walianza kujitokeza wakasema maneno yasiyokuwepo. Falamma waqa'at alfitnatu qulna sammu rijalakum. Fitna ilipotokea tu ikawa sasa hatumkubali yoyote, tuwaambia tutajieni wapokezi wenu. Wewe umepokea kutoka kwa nani? Shekhe wako ni nani? Shekhe wa shekhe wako ni nani? Sammu lana rijalakum. Fayunzaru ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli albid'i fayuraddu hadithuhum, kwa sababu ilikuwa yakhtaliquna alkadhib. Sasa ikiwa kazi hiyo tayari ilishafanyika na utaratibu ukawekwa, mbona tuendeleza kueneza uongo? Vipi tunaona kwamba Uthman radhiallahu anhu ameuawa sahihi, kwamba kifo chake ni sawa? Mpaka aliulizwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, mbona wewe wamsikitikia Uthman? Ni nani aliyemuua asiyekuwa wewe? Wewe si ndiye uliyesema kwamba uqtulu athala faqad kafar? Wewe si ndiye uliandika barua? Akasema sijawahi kuandika kwa hiki kitu cheusi juu ya kitu cheupe. Qutila Uthmanu madhluman la'ana Allahu man qatala. Haya ni maneno ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, na ndio maneno yaliyothibiti kwenye Dawawinu Sunna. Al-Imam Ibn Abi Asim ametaja katika kitabu chake As-Sunna na wengineo katika wanawazuoni, na ni habari iliyothabiti iliyo sahihi kabisa. Mimi sijawahi kuandika kwa kalamu yangu juu ya daftari au juu ya karatasi, sikuandika mimi bisauda ala albayda, sijawahi kuandika mimi. Qutila Uthman madhluman, Uthmani ameuawa hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa. La'ana Allahu man qatala, Allah amlani aliyemuua Uthman. Wa nahnu naqulu kama qalat la'ana Allahu man qatala, qutila madhluman. Shahid ayuha alahibba, si katika kulielezea ili tukio kwa ajili ya kuamsha hisia tu, bali ndani yake kuna mafunzo mengi kama nilivyotangulia kutaja mwanzoni wa maneno yangu. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anavitaja visa vya watu wema na matukio mbalimbali yaliyopita, nikataja aya katika sura Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Kwa hakika wallahi kumepatikana katika visa vyao mazingatio kwa watu wenye akili. Nataka tukae mimi na nyinyi tulizingatie ile tukio, alafu tulilete katika alwaqi, uhalisia uliopo sasa, kwa sababu siku zote Uislamu au mafunzo ya Uislamu na sheria zake kwa kuwa zimeteremshwa kwetu, tunatakiwa tuzitabikishe ziingie katika ule uhalisia na maisha yetu. Tuangalie, je, huu utaratibu wa fujo na kuzua maneno na kuyaeneza kupitia mimbar, kupitia madhabahu, kupitia majukwaa na kumbi mbalimbali, kwenye mitandao huko na katika majukwaa ya kisiasa, katika kueneza uvumi na kashfa mbalimbali dhidi ya watawala, tuna haja ya kuyaingiza haya tunayosoma katika hali yetu bila ya kupindisha. Na hatufanyi hivi kwa ajili ya kutumika wala kujipendekeza kwa yoyote. Sisi hatuna sababu ya kujipendekeza kwa wanadamu. Kullu man alaiha fan, hakuna utakachopewa katika huu ulimwengu wewe kikakubakisha milele au kikabaki milele, hakuna. Lakini kile utakachokifanya katika kheri, kwa kuisema kheri na kuitenda kheri, itaingia katika albaqiyatu salihat. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutumika wala kufanya tazalluf na kujipendekeza pendekeza kwa watu. Tuyazungumze haya dinan, tuangalie uhalisia ulivyo. Je, hivi ni sawa? Ni sahihi sisi kuishi katika maisha haya eti kwa sababu tu ni demokrasi? Nini demokrasi? Domo au demokrasi nini? Dude tu.
Wewe unataka utupe Uislamu kwa sababu demokrasia, wajua demokrasia, haki, haki, haki ipi unayojua wewe? Tusiwe wajinga Waislamu, tukaimbishwa wimbo ambao si wetu, tukabebeshwa agenda ambazo si zetu, hazina maslahi na sisi, wala hazina maslahi na dini yetu, wala na mujtamaa wetu. Kwa ni lazima tukae chini kitako kama hivi tutafakari. Mimi nitatoa nafasi, nikimaliza mnihoji pale nitakapokuwa nimekosea, mnizodoe hapa mbele za watu, mnitayarize. Ulichokisema sicho, uongo, kwa hoja moja mbili tatu, sio kweli, Uislamu hausemi hivyo, ili watu wajue kwamba twatumika sasa, mpaka twabumba bumba maneno ili yamridhishe fulani na ili iwe kitu fulani. Si mmesoma tena hapa muda, nilikuwa nataka nitoe muda mrefu ili mkae mkagugu, maana mnasoma kwa Google nyinyi. Wenda kwenye Google soma huko, alafu uje nihoji. Mwaka 2013 lilipotokea zogo la mambo ya ugaidi na ukhawariji katika mji huu wa Arusha, kwa wale wanaokumbuka, nilifanya muhadhara pale msikiti wa Kaloleni, ni hapo juu tu, siku mbili. Vijana wengi katika wale vijana walikuwa na fikra hizo walihudhuria. Nikazungumza niliyoyazungumza, na baadhi yenu mpo hapa. Nikayazungumza niliyoyazungumza, nikasema leo nitaishia hapa, nendeni mkawaulize mashehe zenu, nendeni mkasikilize katika YouTube, nendeni mkasikilize katika mitandao, rudini sikilizeni, mkimaliza mpate zile hoja zirundikeni, njooni nazo hapa, kesho mje niulize. Na kama mwaweza kuwaleta mashehe zenu, waleteni hapa, waje wanitaharize hapa kwamba unachokisema sicho. Amesema al-Imam al-Qurtubi kadha, amesema al-Imam Ibn Qudama kadha, amesema al-Imam an-Nawawi kadha, rahmatullahi ta'ala alayhim. Amesema Mtume swalla sallam hivi, na washereheshaji wamesema hivi katika wanawazuoni, sheria iko hivi. Mashehe zenu waje wanaambie sio kweli, umetudanganya. Basi ni tahayari mbele za watu kwa kuwa nimesema uongo, nimezua, na nyinyi mpate ushindi. Ilikuwaje? Haikuwa hivyo. Umeelewana? Na nyinyi nawaambia hapa, kwa sababu najua kuna watu tofauti tofauti. Pateni muda mkae muangalie huko, alafu mrudi hapa. Kwanza haya yote niliyoeleza huku mwanzo ni kweli si kweli? Na hayo nitakayoeleza baada hapo nitatoa muda biidhnillahi alkarim. Lakini kama ni kweli na ni haki, basi tunatakiwa sisi tuwe na uelewa wa pamoja na maukifu ya pamoja, kwa sababu dini yetu sisi ni moja. Lazima tuna uwajibu wa kuitetea dini hii, na watu wasituchezee katika jambo la dini yetu, wakatengeneza mambo kwa maslahi ya dini yao na mitazamo yao na maslahi yao ya dunia yao, wakataka kutushirikisha sisi. Na sisi Waislamu, jana nilizungumza kule Moshi, sisi Waislamu ni wengi katika nchi hii, na mkibisha kwamba haya sio wengi, wekeni katika kipengele cha sensa kwamba nani dini gani na nani dini gani. Si ndio jambo wanalodai Waislamu hilo? Lekeni tujue kina nani wengi. Mbona nyie hamtaki? Alafu mtakuwaje wengi? Ukimuuliza shekhe hapa, shekhe una mke? Kwambia ndio. Wangapi? Watatu. Wewe padre una mke? Asina. Wewe mtakuwaje wengi nyinyi? Na wewe unayefuata una wake wangapi? Mmoja. Na ukuoa mpaka ulipofika miaka 40. Mtakuwaje wengi? Na ukimuuliza huyu au huyu anakuambia nina wake wanne, watatu, watoto ana watoto 12. Na jambo hili halikuanza jana na juzi, walianza mababa na mababu. Kama huko nyuma tulikuwa sawa 50 kwa 50, labda utuambie Waislamu ndio walikufa wengi kwa malaria, kwa kipindupindu, kwa corona. Lakini kama si hivyo, akili tu ya kawaida, sisi wengi. Ule wingi wetu na ile nafasi yetu tunatakiwa sisi tuitumie, tuijue ile nafasi yetu, tulisimamie jambo la maslahi yetu Waislamu na dini yetu. Wallahu ma'akum wa lan yatirakum a'malakum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.